Naam, asante sana studio na karibu tena katika makala ya Leo Nyanjani. Hivi leo tunawaletea makala maalum ambapo katika eneo hili la Magharibi kwa muda wa siku chache zilizopita mmeshuhudia vitendo mbalimbali ambapo wananchi wanaacha labda tiba za madaktari katika hospitali na wanaingia katika tiba za kienyeji. Na tumejaribu leo kupata ni kiini ni nini haswa wao kutafuta tiba za kienyeji kutoka kwa madaktari mbalimbali, na hapa ni katika eneo la Malaba mpakani mwa mataifa ya Kenya na Uganda, na niko hapa na wagonjwa mbalimbali ambao wamefika hapa kutafuta tiba kutoka kwa daktari wa kienyeji. Bila shaka nitataka kusikiza kutoka kwenu. Tueleze labda wewe unaitwa nani na mbona ukafika hapa?
Naitwa Bernard Onyamuke.
Niangalie. Ehe. Endelea.
Nimekuja hapa kutafuta usaidizi
Umekuja kutafuta usaidizi aina gani?
ya hali ya kama mtu ameiba ng'ombe yangu, lazima daktari atatengeneza.
Atatengeneza kivipi? Mbona huwezi enda kwa polisi?
Nani ya serikali investigation hiyo sijafurahia hapa sana.
Aha, pia kuna wengine hapa ambao ningependa labda kuongea na hao. Je, wewe unaitwa nani na mbona pia uko hapa?
Naitwa Samuel Akoit. Niko hapa kama nimekuja kuona daktari, sababu tumetembea mahali popote kote kutafuta daktari, lakini tumeona daktari wenye ako hapa karibu anaweza kutusaidia.
Shida yako ni nini wewe kufika hapa?
Shida yenye niko nayo ni ugonjwa, ilikuwa miguu inauma kidogo. Sasa nilikuwa nakuja nione daktari, niliambiwa daktari ako karibu anaweza tibu.
Na wewe tueleze bwana, uko na kofia. Je, mbona umefika hapa pia kukua kwa umati ambao unakuja kuona daktari hapa?
Hasa kabisa mimi naitwa Patrick John Etiang. Mimi natoka sehemu za Mukura. Mimi wenzangu amenielezea tangu juzi ati kuna daktari sehemu za Malaba. Sasa nimefika hapa naona nimehudumiwa, napata nafuu sana na nafurahi sana.
Tuelezee shida yako ni nini haswa imekuleta?
Shida yangu ilikuwa tumbo inaniuma kila mara, kila mara naenda hospitali naambiwa tu ati ni typhoid. Kila mara naambiwa ni typhoid. Sasa jinsi nilivyokuja kwa daktari alinipea dawa za kienyeji ambayo sasa hizi naona nafuu, sioni tena shida ya kuumwa na tumbo.
Mbona mnakaa kudanganya kidogo? Sababu ile habari ambayo tumepata kutoka huko nje ni kwamba wanaume wengi wamefika hapa kwa minajili ya kutaka kunasa bibi zao. Lakini nyinyi mnanielezea kwamba ni matatizo ya miguu, matatizo ya tumbo. Je, umekuja kwa hilo swala pia ama ni namna gani?
Hilo swala pia iko, lakini ile nimepea mbele kipaumbele ni ile kuumwa na tumbo, kwa sababu mimi kwa hilo swala ya wanawake sijaona bibi yangu kama anatenda hiyo maneno, lakini nikisikia tu hivi daktari atammalizia shida zake,
Atamalizia kwa hali gani?
atampea dawa ili tushike life la watu. Yeah.
Na mnaamini kwamba badala ya kwenda kwa polisi labda kuripoti visa mbalimbali kama hizo zenye mnasema daktari anaweza fanya, mnaamini hivyo?
Sisi tunaona daktari ndio tunamwamini, kwa sababu ukienda polisi itachukua muda mwingi mpaka unachelewesha kesi yako mpaka unaachana nayo. Yeah.
Na wewe labda tueleze mbona umefika.
Asanti sana mtangazaji, nashukuru sana. Mimi hapa niko hivi nikilalamika sana. Mimi mke wangu alikuwa na matatizo ya kupendana nje sana, lakini daktari huyu alikuja akanisaidia. Baadaye tena kuna ng'ombe yangu tena ikawa ikapotea, lakini daktari huyu Abu alikuja akanisaidia mpaka nikapata hizo ng'ombe. Na kwa saizi pia hata mwanafunzi wangu naye mtoto wangu alikuja akaanza mtoto akapotea akawacha shule, lakini nikaenda kwa daktari mtoto akapatikana. Alafu tena tulikuwa na shida fulani hapa sisi wa Kenya hapa, huyu daktari ni kama ametoka sehemu za Uganda. Sisi kuvuka Uganda ilikuwa ni shida, hatuna pasipoti, Hatuna sijui nini, hatuna nini. Kweli hapa tuna shida. Kama ni wizi wa TV kwa nyumba, kama ni wizi wa ng'ombe, kama ni wizi wa hata mke. Unajua hata mke akiiba ni amekuibia. Sasa hapo ndio huwa tunaangalia hiyo, hatuoni ni kama inatufurahisha. Lakini tunaomba sana daktari akuje hapa tusaidie kwa njia zote, in all ways so that we can at least make it.
Naona umefika hapa, shughuli gani?
Habari yangu ni mzuri sana. Kwangu nilikuwa na matatizo sana, na tangu huyu daktari ama hapa Malaba Uplands ametusaidia tu sana. Katika nyumba yangu nilikuwa na matatizo. Mzee yangu alikuwa anafanya kazi, anaoa tu huko wanawake akilala nao huko nje, hakuna usaidizi yoyote. Nilikuwa nahangaika na watoto, nateseka na watoto, lakini rafiki yangu mwingine akaniibia siri, kuna daktari mahali twende, daktari wa kienyeji. Nikakuja mahali hapa nikahudumiwa, kweli akanisaidia. Ndani ya ndoa yangu saa hizi niko na amani, mzee wangu amerudi nyumbani, tuko na maendeleo, tumekaa pamoja.
Hospitali wanasema kwamba nyinyi mna itikadi ya kuamini tu vitu na hamuendi hospitali kusaidiwa. Mbona mkapenda kwenda kwa mambo ya kienyeji?
Nilipenda kienyeji kwa sababu hospitali huwezi kanisaidia. Hospitali kama niko kichwa inaniuma, vitu zingine kama malaria hospitali naweza tatua, lakini vitu za kama ndoa, kama mambo na nyumba, mzee kuoa na kutoka nje kuchanganyikiwa, daktari wa kienyeji ndiye anaweza tatua mambo kama hayo. Lakini kwa ukweli huyu daktari amenisaidia na amenitoa mbali. Tuko na amani, tuko na upendo. Hata ndugu wangu wakati ingine kichwa ikakuwa komba, akakuwa mwendazimu, nikaleta kwake akatengeneza. Sasa hii kijana ni mzuri, ako na wanawake wawili, ameendelea, ako tu na maendeleo.
Sasa unaona Wakenya wakitumia tiba ya kienyeji au wakitumia tiba ya wazungu ya hospitali pia wanaweza jaribu ya kienyeji kama mambo imezidi.
Wanaweza wakatumia kienyeji, wengi wakuja kwanza kwa huyu daktari. Huyu daktari naona anasaidia sana.